Mambo yanayowasumbua.
Hii ni sanaa ya Kiswahili katika KBC Channel 1.
Ushaipatana na yule mama anafanya kazi kwa Mama Feli?
Majabali hatuna shida na yeye, inakuwaje amekuwa involved?
Huyo mwanamke ni kama mchawi.
Kuna evidence?
Na nikuulize, hii Biblia wewe unasoma, wewe inakusaidia kweli?
Aki, usianzishe vita leo tafadhali.
Kama inakuwaga inakusaidia, ungekuwa mke mzuri sana sasa.
Mambo yenu na Jane imefika wapi?
Kila kitu iko sawa. Next week pia inafaa nimpeleke date.
Huyo jamaa wako anatafutwa na polisi.
No, this is a man you are head over heels in love with. You even got pregnant for. For all I care, he can rot in jail. Jane, what exactly are you trying to tell me? Pete is still seeing that woman.
Huyu naye pia madharau yake imezidi sasa.
Well, that's why I want to leave Pete for good.
Hapana. Mwanaume hawezi kusnachiwa kama hataki. Kwani yeye ni kibeti?
I just want my respect.
Welcome to Sensei Institute, mahali skills zangu ni pesa mkononi. At Sensei College, practical skills is the definition. Accredited by the government and founded on a Christian background, Sensei College offers all-rounded programs that are tailor-made to enhance your skills and give you the future you desire. We offer courses such as interior design, fashion and design, hairdressing and beauty, hospitality courses, trailer driving and defensive driving, building construction technology, CCTV, solar and electrical installation, photography and video production, electronic courses, vehicle electronics and mechanic courses, agricultural mechanics, ICT, and many more. To enroll in any of our campuses in Nairobi and Nakuru, all you need is your national ID card. Mapema ndo best. Take advantage of our monthly intake. Come to Kusort na Skills. Sensei College, my skills, my future.
Ni yangu, ni yako, misitu na wanyama pori ni wetu. Tutunze ardhi yetu, tutunze ndege wetu na bahari zetu. Ungana na KWS, tunza mali yako. Njoo jione mbuga zetu na urithi wetu.
Mpenzi mtazamaji, assalamu alaikum popote pale ulipo, na ni furaha iliyoje kwamba Maulana ameridhia wiki hii ama siku ya leo tukutane tena katika taarifa hizi za Darubini ya Channel 1, na kwa moyo mkunjufu tunakukaribisha na tunakuomba uandamane nasi hadi tamati.
Bila shaka tunasema asante sana kwa kukichagua kituo hiki kiwe kituo chako cha habari jioni ya leo. Kwanza kabisa tupate vidokezo.
Kenya na Ethiopia zatia saini mikataba kadhaa inayotarajiwa kuimarisha uhusiano baina ya nchi hizi mbili. Wizara ya Afya yashutumiwa kwa madai ya ubaguzi wa baadhi ya maafisa wakati wa uteuzi wa wasimamizi wa wizara hiyo. Na mmiliki wa kituo cha gesi cha Embakasi kilicholipuka na kupelekea vifo vya zaidi ya watu 10 na wengine zaidi ya 300 kujeruhiwa achiliwa kwa dhamana ya shilingi nusu milioni.
Karibu mtazamaji, naitwa Ahmed Juma Bhalo, ukipenda niite AJB, na mwenzetu wa lugha ishara ni Lensa Odingo.
Karibu, mimi naitwa Beatrice Gatonye Ngetich. Kenya na Ethiopia zimetia saini mikataba kadhaa ambayo itaimarisha uhusiano baina ya nchi hizo mbili.
Kenya na Uhabeshi yani Ethiopia zitashirikiana katika nyanja za biashara na uwekezaji, kilimo pamoja na uvuvi,
uchukuzi, teknolojia ya mawasiliano, utalii, afya, utamaduni na uhifadhi wa misitu, mbali na kuwa mstari wa mbele katika kuhakikisha amani na uthabiti katika eneo la upembe wa Afrika.
Mikataba hiyo ilisainiwa wakati wa mapokezi ya Waziri Mkuu wa Ethiopia humu nchini Abiy Ahmed na mwakilishi na mpokezi wake Rais William Ruto katika ikulu ya Nairobi.
Ni historia zaidi ya miaka 60 ya uhusiano wa kidiplomasia, huku Waziri Mkuu wa Ethiopia Abiy Ahmed akifanya ziara yake rasmi ya kwanza nchini Kenya. Pindi alipotua jijini Nairobi jana jioni, Rais William Ruto aliandaa mapokezi rasmi kwa kiongozi huyo wa Ethiopia. Mizinga 19 ya heshima ilifyatuliwa, gwaride la kijeshi likiandaliwa na jeshi la wanaanga la Kenya. Katika mazungumzo yao, viongozi hao waliafikiana kuimarisha uhusiano katika nyanja kadhaa zikiwemo biashara na uwekezaji, kilimo, uvuvi, uchukuzi, teknolojia, utalii, afya, utamaduni na uhifadhi wa misitu. Na ili kuimarisha zaidi uhusiano baina ya raia wa nchi zote mbili, viongozi hao walikubaliana kuchukua hatua za kukuza mwingiliano, huku Kenya ikidhihirisha uamuzi huo wiki chache zilizopita kwa kuondoa hitaji la kibali cha usafiri kwa raia wa Ethiopia wanaoingia humo nchini.
Ladies and gentlemen, I have discussed extensively with my brother Prime Minister Abiy, and we are in sync on what we see as possibilities of the present and the immense opportunities for the future.
We're very happy to be here. We're enjoying all the moments since our arrival. Everyone is witnessing the friendship, the brotherly attitude towards Ethiopia from our brotherly country, Kenya, is a demonstration that these two countries doesn't have any baggage to strengthen our relationship, also to go forward in multifaceted and ambitious economic plan that both countries has. The relationship between the two countries will also be a role model for others to follow.
Wakikariri kujitolea kwao kwa ajili ya kuleta amani na udhabiti katika eneo la upembe wa Afrika, Rais Ruto na Waziri Mkuu Ahmed walithibitisha kujitolea kwao kutambua, kuheshimu na kudumisha uhuru na hadhi ya nchi hizo, pamoja na kutoruhusu mabadiliko ya uongozi yaliyo kinyume cha katiba ya serikali, pamoja na kujihusisha kwenye masuala ya kisiasa ya nchi za bara Afrika dhidi ya mataifa mengine. Viongozi hao baadaye walizuru kituo kidogo cha Suswa kilichoko kaunti ya Kajiado ambacho husambaza umeme kwa Kenya na Ethiopia.
Najua tunanunua stima kutoka Ethiopia.
Yes.
So amekuja kuona mahali hiyo stima inakuja.
Yes.
Na sasa anaenda kesho kule Tanzania kwa sababu pia anataka kuuza stima yao kwenda Tanzania na tutawasaidia kupitisha hapa.
John Jacob Kuria, Darubini.
Na baadhi ya vyama vya wahudumu wa afya humu nchini vinashutumu Wizara ya Afya kwa kuwabagua baadhi ya maafisa wakati wa uteuzi wa wasimamizi katika wizara hiyo ya afya.
Vyama hivyo vikiongozwa na chama cha maafisa tabibu vinasema kwamba nyadhifa hizo zinapaswa kuwaniwa na maafisa wote na kwamba baadhi ya masharti yamepindwa ili kuwafungia nje wanachama wao.
Nansokware na taarifa hiyo.
Ni tangazo hili la tume ya kuajiri watumishi wa umma kuhusu nyadhifa za mkurugenzi mkuu wa afya, naibu wake na wakuu wa vitengo katika Wizara ya Afya ambalo limewachagiza vyama vya wahudumu wa afya.
Solidarity forever.
Baadhi ya masharti ya kuwania nyadhifa hizo yamewafungia nje wahudumu wa afya walio kwenye viwango fulani.
Vyama hivyo vimetoa makataa ya siku 7 kwa tume ya kuajiri watumishi wa umma kutangua tangazo hilo.
Appointments that are reserving positions for one cadre, irrespective of the fact that there is a judgment that actually outlawed that and directed the ministry to ensure that they do not have discrimination in the manner in which they provide for requirements or appoint people into leadership positions.
Directorate position kuanzia kwa DG katika Ministry of Health should be open for competitive. It should not be designated, isiweko kwa ajili ya mtu mmoja kwa sababu wote wana qualification.
We want to know for the record whether health sector belongs only to medical doctors. Our fate cannot be decided by only one cadre.
Aidha, vyama hivyo vinalalamika kuhusu hatua ya Wizara ya Afya ya kutowapa mwelekeo zaidi ya wafanyikazi 8,000 walioajiriwa chini ya mpango wa afya kwa wote UHC.
Miezi ile ambayo imebaki kisheria wanatakiwa kuwa wameelezwa kama wataendelea kufanya kazi ama watatolewa kazini. Ifikapo tarehe 4, kama hawatakuwa pia wamefanya uamuzi huo, basi watakuwa na kuja kudai haki yao. Haki yao katika Wizara ya Afya, na pia wataenda katika Wizara ya Fedha, na pia wataenda katika Council of Governors.
Kandarasi za wafanyikazi hao zilikuwa zimeongezwa kwa muda wa mwaka mmoja ambao unatamatika mwezi Mei mwaka huu. Vyama hivyo pia vinashinikiza kupelekwa kwa madaktari wanagenzi kwenye hospitali.
And for those cadres who do internship, if you are delayed for 1 year, it means 1 year of your working life has been lost. You cannot get a job anywhere because you are not licensed. And we have really tried to talk to the ministry, but it's not bearing fruits. So we also want to give an ultimatum that if in the next 7 days they will not have posted the interns, we are also going to mobilize the interns so that they can come and camp there.
Nancy Okware, Darubini.
Naam, mtazamaji, taarifa hiyo ya Nancy Okware kuhusiana na malalamishi hayo ya wahudumu wa afya inatukamilisha awamu ya kwanza ya Darubini ya Channel 1.
Usiende mbali mtazamaji, maana tutakuwa tukirejea na taarifa zaidi.
On KBC Channel 1, we are a TV station like no other. Get a taste of the best in entertainment.
Yes, indeed.
Feel the passion.
Will you promise me?
I swear that you will never lose me. I can't get married to you.
I'm sure you know about it. That's why you're making fun of me.
Experience the drama.
Get out.
Who is the man in this one?
And the laughter.
Hii wigi umevaa kichwani.
Kile wakati tulikuwa tunaapishwa tukapewa mheshimiwa.
Move to the beat.
We are live from Broadcasting House.
And get informed on the latest happenings. KBC Channel 1.
Wow.
Wow. Utafanyaje kani wewe?
We are the full package.
Oh yes.
And Kenya's watching.
Thank you very much for joining us.
Ili kupata uchungu mtamu kama skiza tune yako, bonyeza star 812 star 504 hash.
Je, wajua kuwa kuna uchungu mtamu? Bwana mmoja akaona kipepeo kichanga kikijikakamua kutoka nje ya shimo la ukuni. Akakitazama kwa huruma mno, akahisi uchungu kwa niaba yacho. Mwisho akaamua kukisaidia, akakivuta.
Kupata uchungu mtamu kama skiza tune, bonyeza star 812 star 504 hash. Star 812 star 504 hash.
Why did I place you in that space?
I just have some information that I thought it was wise to let you know.
Oh.
We need to diversify and get into other sectors.
What is this idea you're thinking about?
I don't have to explain how I got to know about the drug.
You think I'm the best person to convince Mama Paul, right?
This opportunity needs a lot of money.
Do you want an investor or not?
It's a big decision.
Are we okay?
In terms of what exactly?
Wait, ulimwacha?
What do you want?
I thought we spoke about his emotions.
Maybe you can come out clean about the Wakili.
You don't know what you are talking about.
Karibu tena mtazamaji. Serikali imeelezea imani yake kuhusu utekelezaji kikamilifu wa kanuni ya thuluthi mbili ya uwakilishi sawa wa kijinsia baada ya jopo lililochaguliwa kutafuta njia za kuafikia hitaji hilo kikamilifu na kuwasilisha wajibu wake na kuwasilisha ripoti yake kwa bunge wiki hii.
Na wakati huo, Wizara ya Masuala ya Jinsia imeunga mkono wito wa makundi ya kijamii wa kuhusisha wote katika kuwafikia ushirikishi na uwekezaji ama uwezeshaji wa wanawake kiuchumi humu nchini.
Huku nchi ikiendelea kukabiliwa na hali ngumu ya kiuchumi, washikadau mbalimbali wanakutana jijini Nairobi wiki hii kutafuta njia za kuondolea wanawake changamoto za kiuchumi zinazowakabili. Akizungumza kwa niaba ya waziri wa masuala ya jinsia Aisha Jumwa, mkurugenzi anayesimamia masuala ya usawa wa jinsia Jacqueline Makoha alisisitiza dhamira ya serikali ya kuhakikisha sheria ya uwakilishi sawa wa kijinsia inatekelezwa kikatiba.
We were pleased to see that the Speaker of the National Assembly already tabled the report, and so we are leaving it to Parliament for it to take the necessary legislative processes, but we are very hopeful that with the current political goodwill, that this time we shall get it right.
Makoha alisema kwamba katika juhudi za kuwawezesha wanawake kiuchumi, Wizara ya Masuala ya Jinsia imeridhia sera ya utunzi wa matumizi ya elimu kuwasaidia wanawake kupata riziki kutokana na ujuzi wao wa kujikimu kimaisha.
Generally, in terms of empowerment, we are not there. We still have a long way to go. Not to say that we should leave men and boys behind, even as we empower women. We are advocating for an inclusive development, an inclusive governance, and just ensuring that everyone is part and parcel of the economic agenda and development as a whole.
Maoni hayo yaliungwa mkono na mkurugenzi mtendaji wa shirika la kutetea jamii na uhamasishaji Daisy Amdany.
We don't want women to constantly be in the informal space. We want them to be in the formal and in the macro space. And so ours is to bring women out of that exclusion, out of that informality, out of that micro and small operating space into a more efficient place where they can thrive, where our economy can thrive, and where communities can thrive.
Wawili hao walizungumza hayo kwenye hafla ya ufunguzi wa kongamano la siku mbili la kiuchumi linaloandaliwa jijini Nairobi. Joseph Wahungu, Darubini.
Na tuelekee mahakamani ambapo Derrick Kimathi Nyamu ambaye ni mmiliki wa kituo cha kujaza gesi cha Maxis Energy jijini Nairobi, ambapo mlipuko wa gesi ulitokea na kusababisha vifo vya zaidi ya watu 10 huku wengine zaidi ya 300 wakijeruhiwa mapema mwezi huu, ameachiliwa kwa bondi ya shilingi milioni 2.
Hakimu mkuu mwandamizi Dolphina Alego alikataa ombi la upande wa mashtaka la kutaka kuendelea kumzuilia kwa siku 14 zaidi.
Hatua hiyo inajiri huku ombi likiwasilishwa katika mahakama ya Milimani kutaka fidia kwa mamia ya wakazi wa eneo la mradi.
The more I wait, Your Honor, the more my client's rights are ambushed. So Your Honor, I'm very, very grateful to the court, but I'm...
We start
Yeah, so be as it is, I think those are things that you guys can...
We start guided.
Yeah. Because actually, it is not.
Which, so far, Your Honor, after the release of the other suspects, it has become a problem. We also to revisit the scene with the respondent and other suspects to reconstruct the same scene.
Such statements can only be taken and safely be taken These statements can only safely be taken if the suspect continues in custody. Reason being that some of these victims are victims known. They are neighbors to the suspect. And my cue being a public interest matter, Your Honor, it is true that people are still mourning. People are still grieving their loved ones. People are still nursing their injuries.
The suspect to deposit his passport in this court. 2, the remaining investigations to continue when the respondent will deposit a cash bail of 500,000 with 3 contact persons or a bond of 2 million with 2 sureties of similar amount. Those are the orders of this court.
Tukisonga mbele, mtazamaji, wadau wa sekta ya elimu wamepongeza hatua muhimu iliyopigwa na Kenya kuhusiana na mpango wa elimu dijitali.
Uhaba wa vifaa hitajika miongoni mwa wanafunzi na ukosefu wa huduma za intaneti hasa katika maeneo ya mashinani vimetajwa kuwa kikwazo katika kufanikisha elimu dijitali.
Akihutubia wanahabari jijini Nairobi, mkurugenzi mkuu wa mpango wa elimu dijitali Max Dona alisema changamoto hizo zinapaswa kushughulikiwa ili kufurahia matunda ya elimu dijitali kama vile maarifa na urahisi wa kufuatilia masomo.
Miongoni mwa kaunti 10 zinazotekeleza mpango wa elimu dijitali imesifia hatua ya kulainisha mtaala wa masomo kwenye mpango huo.
So also the teacher can use the program to really highlight, okay, where should I put more emphasis, which learners do need extra support. So that supports outside of just using the app for the learners. So in a month, they get to about 400, if you have 20 days of school, about 400 activities. And that's, if you compare that to a normal workbook, and you also factor in the time of a teacher actually grading the workbook, giving it back, that's also what the teacher said, it saves a lot of time. And the best feedback if you want to learn something is instant. You try something, you get instant, is this correct, is this not correct? If it's not correct, you try another strategy. But you learn instantly and you get feedback instantly. And I think this is something where the digital space can really support teachers. It's essentially like an additional support teacher in a classroom.
We have teachers for all our schools. In some we have two depending on enrollments. So we have 584 teachers employed by the county government of Embu since 2016. Then we also have around 255 under PTA, whom we are absorbing as progressively as we move on. Now, the program in Embu is impacting on around 17,000 learners in all our ECD centers.
Sasa kwenye taarifa za biashara, mwenzangu at Aile Moka yuko upande ule mwingine wa studio, atakuwa akikuletea zile za spoti na kisha baadaye lugha ishara. Kiwango cha mauzo ya kahawa na bei ya zao hilo viliimarika kwenye mnada wa kahawa wa Nairobi kutokana na marekebisho yanayoendelea katika sekta ya kahawa, yakiwemo utekelezaji malipo kwa njia ya moja kwa moja. Kiwango cha kahawa iliyouzwa wiki hii kwenye mnada huo kiliongezeka kwa asilimia 35 hadi magunia 30,272 yaliyouzwa kwa dola milioni 9. Kwa taarifa hiyo na nyinginezo ni kwenye mseto wa taarifa zetu za biashara.
Takwimu zinaonyesha kwamba kahawa ya gredi ya iliyofutia bei nzuri ya dola 499 kwa kila mfuko wa kilo 50 katika mnanda ya kahawa Nairobi.
Kahawa hiyo ya gredi ya juu iliwasilishwa na chama cha ushirika cha Ndaroini kilichoko kaunti ya Nyeri. Magunia 20,716 ya kahawa yaliongezeka kwa asilimia 68 yaliuzwa kwenye mnada huo, mengi yakiwa ya kahawa ya gredi za AA na AB. Bei hiyo ni sawia na shilingi 224 za Kenya kwa kilo moja ya kahawa inayouzwa kiwandani. Aidha, bei ya wastani ya kahawa iliongezeka kwa asilimia 19 hadi dola 290 kutoka dola 244 kwa kila mfuko wa kilo uliouzwa kwenye mnada huo wiki iliyopita. Wakati huo huo, biashara ya hewa ya kaboni imefungua fursa tele kwa wanabiashara humu nchini. Hata hivyo, kaimu mkurugenzi mkuu wa halmashauri ya kifedha ya Nairobi International Oscar Njuguna amesema wafanyabiashara wa humu nchini watahitaji kuwa na maarifa ya kukwepa changamoto zilizopo katika biashara ya hewa ya kaboni ili waweze kunufaika kikamilifu na biashara hiyo.
This is a new area, not just for Kenya, but for the rest of the world as well. So it's not the first, it's not the first time it's coming to Kenya and then everywhere else has been there for sort of 10, 20 years. So we have an opportunity to actually not only look at it, adapt it, but to innovate and say how can we adapt it to suit Kenya's needs.
Hatimaye kuna zaidi ya kesi 8,000 zinazohusiana na mizozo ya ardhi na ujenzi ambazo hazijamuliwa katika mahakama kadhaa za humu nchini. Jambo hilo linahujumu utekelezaji wa sheria kadhaa na sera katika sekta ya ujenzi. Wizara ya Ujenzi sasa inahimiza idara ya mahakama kubuni kitengo cha mahakama cha kushughulikia kesi kadhaa zilizorundikana mahakamani.
The only thing that we now need to be able to do is just make sure that everything is complied with. These are issues that have been re-emphasized by the Office of the Attorney General, the Office of the Prime Cabinet Secretary, the Council of Governors, and other as well, including ministry officials. And what we are simply asking is for the same to be re-emphasized.
Felix Q, Darubini.
Karibu sasa katika michezo, tudodose dodose viwanjani. Mimi ni Art I Lemoka. Bingwa wa mwaka jana wa mbio za magari za WRC Safari Rally Kenya, Sebastian Ogier wa Ufaransa hatarejea humu nchini kutetea taji yake. Bingwa huyo mara 8 wa mbio za magari duniani ambaye yuko kwenye timu ya Toyota kwa muda alimshinda Kalle Rovanpera wa Finland kwenye pambano kali sana mwaka jana. Rovanpera sasa atafanya kila juhudi kunyakua tena taji ya mashindano hayo ya WRC Safari Rally Kenya aliyoinyakua mwaka 2022 pamoja na wenzake katika timu ya Toyota Elfyn Evans na Takamoto Katsuta. Ogier kwa sasa anashikilia nafasi ya 4 kwenye msururu wa mashindano ya WRC nyuma ya Thierry Neuville wa Ubelgiji, Elfyn Evans wa Uingereza na mwenzake Adrian Fourmaux. Makala ya mwaka huu ya mbio za WRC Safari Rally Kenya yataandaliwa mwishoni mwa mwezi ujao.
Toyota drivers, it was anything but. Set for an historic repeat of their 1, 2, 3, 4 finish in 2022, they all survived.
Na timu ya mpira wa wavu ya wanaume ya GSU Headquarters ilifuzu kwa mechi za robo finali kwenye mashindano ya mpira wa wavu ya GSU baada ya kuishinda Whiskey kwa seti 3-1 katika mechi yao ya mwisho ya kundi cha. Mechi za robo finali zitachezwa hiyo kesho katika chuo cha mafunzo ya GSU Embakasi B. Hivi ndivyo mambo yatakavyokuwa.
GSU Headquarters ilishinda Bravo kwa seti 3-0 kabla ya kuifunga Whiskey kwa alama sawa na kujikatia tiketi ya mechi za robo finali ya michuano hiyo. GSU Headquarters ambayo sasa inaongoza kundini cha imeishinda mechi zake zote katika michuano hiyo. Wenyeji Embakasi B pia imefuzu robo finalini baada ya kumaliza wa pili kwenye kundi hilo.
Imetusaidia sana kimwili, tena imetusaidia watu wengi, kama kuna mtu ako na issue kama stress nini, imetusaidia kwa mazoezi, tunakuja kila siku kutoka kazi tunacheza mazoezi.
Kuexpose, kupata ile exposure, kuexpose askari Ili asiweze kufikiria kwamba mahali hapo kazi huko kwa mpaka huko mbali, asifikirie ni yeye peke yake. Tuko wengi, tunapatana, tunajaribu kushare ile challenges tunapitia huko, na hiyo inatupea motivation.
Katika mechi nyingine, Golf Company ilishinda November Company kwa seti 3-0 na kufuzu robo fainalini katika kundi A. Charlie ilicharaza Echo seti 3-0 na kufuzu robo fainalini, ilhali Romeo ikaibandua Quebec na kujikatia tiketi za robo fainalini.
Hizi games za tournament hii ya Commandant tunashukuru sana kwa sababu imetusaidia, tumejoin up na wale wenye wametoka various areas na tuna capture out the talents ya players. Azo sana niko na players wenye najua kwamba in the next few weeks watajoin the unit team ya headquarters pale ya Commandant. Nashukuru.
Mashindano ya wanawake yanaingia hatua ya nusu fainali kesho. Embakasi Bar itakabiliana na GSU Headquarters, ilhali Golf Company itapambana na Romeo. Mashindano hayo ya siku 4 yaliyoleta pamoja vikosi 20 kwa GSU kutoka sehemu mbalimbali humo nchini. Fainali ya mashindano hayo itaandaliwa Ijumaa hii katika makao makuu ya GSU mjini Ruaraka. Lengo kuu la michuano hiyo ni kuwaleta pamoja vikosi vya GSU na kuboresha afya yao. Sela Onyango, Darubini Michezo.
Geoffrey Nyaega na Patricia Keruche waliibuka washindi kwenye mashindano ya mchezo wa pool kuwania taji ya wanachama yaliyoandaliwa katika ukumbi wa mchezo huo wa Kasarani. Mashindano hayo yalinuiwa kubadilisha dhana kwamba mchezo wa pool ni wa walevi pekee na pia kuboresha afya ya akili.
Geoffrey Nyaega alishinda taji ya wanaume baada ya kumshinda Cyrus Nyaega kwa alama 4-3 kwenye mechi za wachezaji 32 bora, ilhali Patricia Keruche kashinda taji ya kinadada baada ya kumshinda Penina Rose kwa alama 3-2.
This is where boys get to be boys, girls get to be girls, and we be ourselves. So it helps you relax in whichever level you are. So I would say it helps so much in mental health.
Mashindano hayo yaliwavutia zaidi ya washiriki 25 kutoka kaunti ya Nairobi. Mashindano yajayo yataandaliwa mwezi ujao.
Maybe they can chip in in the tournaments that we host monthly, national tournaments that we have, and local tournaments also. Let's not let the talents go to waste.
Waandalizi wananuia kukuza talanta zaidi kama njia moja ya kuifanya mchezo huo ambao unaendelea kukita mizizi miongoni mwa vijana kuwa maarufu humu nchini. Laura Mwangi, Darubini Michezo.
Na mwanariadha ambaye ameshinda nishani ya dhahabu mara mbili kwenye michezo ya Olimpiki Eliud Kipchoge anaongoza orodha ya wanariadha mashuhuri kabisa watakaoshiriki katika makala ya mwaka huu ya mbio za marathoni za Tokyo. Mbio hizo zitakuwa zake za mwisho kabla ya kushiriki katika michezo ya Olimpiki kwa mara ya tano jijini Paris mwezi Agosti.
Mwanariadha huyo mwenye umri wa miaka 39 ambaye ametawala mbio za marathoni kwa kipindi cha miaka 11 anajiandaa kushiriki katika mbio za marathoni za Tokyo zitakazoandaliwa Jumapili hii nchini Japani. Mbio hizo zitakuwa mbio zake za mwisho za marathoni kushiriki kabla ya kushiriki katika michezo ya Olimpiki jijini Paris. Rekodi ya mbio za marathoni za Tokyo ya saa 2 dakika 2 na sekunde 40 iliyowekwa na Kipchoge miaka miwili iliyopita bado haijavunjwa, lakini huenda ikavunjwa, huku akinuia kuendeleza ushindi wake kwenye michezo ya Olimpiki. Kipchoge atajiunga na wenzake wakiwamo Vincent Kipkemoi aliyemaliza wa pili wakati Kipchoge aliposhinda taji yake ya tano ya mbio za marathoni za jijini Berlin mwaka jana na Timothy Kiplagat. Mbio za wanawake zimewavutia wanariadha mashuhuri wakiongozwa na mshindi wa mbio hizo mwaka jana Rosemary Wanjiru anayefanya mazoezi nchini Japan, bingwa wa mbio za marathoni za London na Chicago Sifan Hassan wa Uholanzi ambaye atashiriki katika mbio hizo kwa mara ya kwanza, na bingwa wa dunia Amane Beriso wa Ethiopia.
Naam, sodakta mtazamaji, kwa taarifa yako ni kwamba timu za raga za wanaume na wanawake zitakazowakilisha taifa katika raundi ya pili ya kuwania HSBC Challenger tayari zimetajwa. Utakuwa unapokea taarifa hiyo kwa undani sana ifikapo mwendo wa saa 3 kwa lugha ya Kiingereza. Lakini hata hivyo nakutakieni nyote njonzi njema na kuregesha kwake AJB na Beatrice Gatonye. Mimi ni At I Lemoka na nimetoka.
Naam, shukran sana. Baada ya @iLemoka kutoka, mwalimu anasema leo tuingie darasani.
Bila shaka muhimu sana. Hivi leo mtazamaji, tutaanza kujifunza majina ya wanasiasa tofauti ama mashuhuri hapa nchini kwa lugha ishara, na tutaanza na marais ambao wametawala Kenya na aliye kwa sasa. Na hivi leo tunaanza na Rais William Ruto. Rais William Ruto,
Naweza kujua sababu ama?
naelezewa ni kwa sababu ya pua lake ambalo linaonekana kuwa kubwa. Alafu mdogo wake, yani naibu wake, samahani, Rigathi Gachagua
Bwana Rigathi Gachagua. Meno.
anafanya hivi.
Naam, mtazamaji, ni hivyo Rais William Ruto lugha ishara ni pua na naibu wake na sheria meno.
Haya, mtazamaji, kumbuka majina ya ishara yanapewa ama huwa yanapeanwa na watu wasiokuwa na uwezo wa kusikia baada ya kukutazama, kuingiliana na wewe kiasi, wanaona sifa ambazo zinajitokeza kwako.
Naam, bila shaka nashukuru kwamba mimi waliniambia tu, yani kumaanisha Juma, hivi Juma, ama pia labda kidevu.
Ama kidevu. Hilo watatuambia.
Vingine
Nami kumbuka mtazamaji, jina langu la ishara Beatrice Gatonye. Mara nyingi nywele zangu za shuka upande huu.
Na mtazamaji, basi kufikia hapo hatuna la ziada, tukutane hapo kesho inshallah. Naitwa Ahmed Juma Bhalo, ukipenda niite AJB, na Lensa Odingo amekuwa msaidizi wetu kwa lugha ya ishara.
Beatrice Gatonye Ngetich, nakutakia usiku mwema.
No, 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 no. Marcelo, I have so many things to tell you as well.
Maybe something is indeed happening. I've been feeling for some time now that Marcelo is keeping things from me. Important things that he doesn't want me to find out.
Such as what?
You can't help me. I did something stupid. Really stupid.